Habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Reinhard Wilson Mvungi, mkuu wa idara ya habari na masoko hapa Fountain Gate Academy Tanzania. Tumewalika siku ya leo, kuna mambo kadhaa ambayo nipo na viongozi wenzangu hapa, wakuu wa idara kutoka shule pamoja na International Relation, ambapo baadaye tutawapa nafasi ya kuzungumza kwa nini tuko hapa leo na kwa nini tumekuiteni ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo tutakuwa na Mr. Joseph Mjingo ambaye yuko katikati yangu hapa, lakini tutakuwa na Mr. Dennis Joel, yeye ni mkuu wa idara kutoka anahusika na masuala ya International Relations, lakini tutakuwa na Isa Mbuzi, yeye ni mratibu wa michezo pale Fountain Gate Princess. Baada ya viongozi wetu hawa kuzungumza, basi atafuata kuzungumza kuhusiana na tukio zima la siku ya leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ni karibishe kabisa kiongozi wangu hapa Joseph Mjingo ambaye ni msimamizi mkuu wa shule zote za Fountain Gate Academy Tanzania.
Habari ya muda huu. Kwanza nianze kuwapongeza ninyi wanahabari kwa kuendelea kuwa wadau muhimu sana, haswa linapokuja swala lote linalohusiana na Fountain Gate. Lakini kipekee kabisa niseme tumeona ni vema tuzungumze kidogo siku ya leo jambo kubwa linalohusiana na elimu. Kwa nini tumeona tuzungumze jambo hili? Ni kwa sababu sisi wenyewe ni wadau wa elimu ambao tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na serikali yetu, na jambo hili tumeona ni vema tuipongeze serikali haswa kwa tamko lililotolewa juzi na hivi karibuni na mheshimiwa mwenye dhamana ya TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, akiwa anazungumza, akizitangaza tahasusi mpya 45 kwa kidato cha tano mwaka unaofuata wa masomo, ambapo ametangaza tahasusi 49 na awali tulikuwa tuna tahasusi 16 na jumla sasa tunakuwa na tahasusi 65. Niseme hii ni hatua kubwa sana ambayo serikali imechukua, na tunapoipongeza tunaipongeza kwa sababu tunaweza tukasema kwamba sasa serikali yetu imeona umuhimu wa hili jambo, kwamba iko haja ya kuhusisha michezo, kuunganisha michezo na mtaala wa elimu, jambo ambalo ni kubwa sana, jambo ambalo ukijaribu kuangalia nchi zilizoendelea walishatangulia sana, lakini sisi Fountain Gate tumekuwa tukijihusisha na michezo kwa muda sasa, na nyie wanahabari mnaweza mkawa mashahidi katika eneo hili. Na kwetu sisi hii ni fursa, lakini ni furaha sana kwamba jambo ambalo tumekuwa tukilifanya sasa tunaenda kulifanya kwa ukubwa zaidi kwa kuiunga serikali yetu mkono. Ninaposema tunaenda kulifanya kwa ukubwa zaidi ni kwamba moja, tunakwenda kuhakikisha kwamba tahasusi zote zile za michezo ambazo serikali imezitangaza ambazo zikiwa ni tahasusi 7, sisi tunakwenda kuhakikisha kwamba mwezi wa 7 kwa maana ya Julai 2024, then tutakuwa zitakuwa zinapatikana shuleni kwetu. Kwa nitumie fursa hii kusema kwamba sasa ni rasmi kwamba Fountain Gate tutakuwa na tahasusi hizi katika kuiunga serikali yetu mkono. Tahasusi zenyewe ni tahasusi ya Biology, Food and Human Nutrition, Nutrition and Sports, English Language, Music and Sports, lakini Kiswahili Music and Sports, Fasihi ya Kiswahili Music and Sports, then tuna Literature in English, Music and Sports, lakini zaidi sana tuna French Music and Sports, na ya mwisho ni Arabic Music and Sports. Hizi taasisi zote zitakuwa zinapatikana kwenye high school zetu, haswa shule yetu iliyoko pale Mwanza. Nafikiri mnafahamu kwamba tumekuwa na shule toka kwa mwanzoni mwa mwaka huu pale Mwanza ambayo tumekuwa na form 1 mpaka form 4, lakini kuanzia Julai 2024 tutakuwa basi na tunachukua vijana wa kidato cha 5 ambapo mpaka sasa hivi tunao ambao wako pale kwa ajili ya pre-form 5, na sasa ni rasmi taasisi hizi nazo zitakuwa zinapatikana pale. Lakini niseme ukubwa wa jambo hili unakuja pale ambapo ukiangalia kwenye engo ya michezo. Tumekuwa tukichukulia kwamba michezo ni kama burudani tu, lakini sasa hivi lazima tutambue kwamba kuna fursa kubwa sana kwenye michezo. Tuna fursa kubwa sana tunapoiunganisha michezo na taaluma, kwa sababu kuna uwezo wa kutoa, kuna uwezekano wa kutoa ajira katika kiwango kikubwa sana. Ukijaribu kuangalia Sasa hivi unaweza ukasema icon ya taifa hili ni Mbwana Samatta. Mbwana Samatta kwenye football, lakini kwenye music wako kina Diamond Platnumz, wako kina Alikiba na wengine wengi ambao wanafanya vizuri sana na hivyo wameweza kupata maisha. Lakini ukienda kwenye soka la wanawake kuna watu kama kina Clara Luvanga wanacheza nje ya nchi. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi kwenye michezo ukijaribu kuangalia hata baadhi ya watu ambao tumejaribu kushirikiana nao wanaotoka nje ya nchi, iwe nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika, wanaonekana kwamba iwe ni football au mchezo wa aina yoyote yule, lazima mchezaji amepata fursa ya kuwa shuleni. Hata vijana wanaotakiwa nje ya nchi wanatafuta vijana ambao wako mashuleni. Kwa hiyo sisi Fountain Gate tumekuwa na hilo tukiwa tunafanya. Hata jana tu kuna kijana ambaye amemaliza form 4 mwaka jana. Naona kuna fursa inakuja mbele yake ambapo unaweza kuona kwamba sasa kuna mambo mazuri yanaenda kuja, lakini yote ni kupitia michezo. Kwa tukijaribu kuliangalia eneo hili tunaliona kwamba linaweza likatanua wigo wa ajira kwa vijana wetu, na wigo huu ukaenda kuwagusa Watanzania wengi, na niipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliangalia eneo hili kwa jicho pevu sana. Na kipekee kabisa ni wapongeze mawaziri wenye dhamana ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Wamewaza kwa ukubwa mno wakiona kwamba sasa tulikofikia ni hatua nzuri sana. Lakini niseme nisichelewe kumpongeza mkurugenzi wetu ndugu Japhet Makau kwa kuliona kwamba sasa uko umuhimu wa kuungana na serikali na kufikia kutekeleza yale malengo mapana ya serikali, ambayo ikiwa ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu ya darasani, vijana wanapata elimu ile ambayo wamekuwa wakiipata, lakini kwenye engo ya michezo waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikifikia hapo niseme kwamba lengo letu kubwa ni kutangaza rasmi kwamba sasa shule yetu ya Fountain Gate Mwanza High School itatoa tahasusi zote 7 za michezo kuanzia Julai 2027. Asanteni sana na niko tayari kwa maswali kama yako maswali.
Nimefurahi sana kwa taasisi ambazo zimetangazwa, na kama mnavyofahamu kitengo hiki kwa Fountain Gate kina fursa ya kutafutia wanafunzi wote wa Fountain Gate fursa za nje, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda wote ambapo kitengo hiki kimeanza, lakini kwa sasa kinakuja kwa namna ya pekee. Labda mimi ningesema tumekuwa tukifanya habari za michezo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna fulani serikali imetuunga mkono kwamba yale tulikuwa tunafanya tulikuwa tunayafanya sisi kama sisi, lakini sasa serikali imeona kwamba ni muhimu. Hiyo inanifanya niseme kwamba tutapata wana michezo wasomi sasa. Lakini kwa wanafunzi wetu ambao tunatafutia fursa za nje, tumekuwa tukiwapeleka nje kwa sababu ya talenti zao na masomo. Lakini kwa taasisi hizi za michezo, ina maana tutakuwa tumewapeleka wakiwa wana michezo ndani yake, yaani wana kipaji, wana masomo, lakini sasa watakuwa wanafundishwa mpira kama somo. Si mpira tu, yani michezo kama somo, kwa sababu kuna michezo mingi. Kwa hiyo kwangu mimi kama kitengo changu inakuwa ni fursa kubwa, kwa sababu kuna shule na vyuo ambavyo tuna mahusiano navyo ambavyo tulikuwa tunapeleka wanafunzi wakiwa wana talent na masomo peke yake, lakini sasa imeongezewa nguvu kwa sababu watakuwa ni wasomi pia wa mambo ya michezo. Nitoe mfano kwa taasisi ambayo inachukua food nutrition. Kuna wanafunzi ambao tumepeleka nje wakiwa na science, tunawapeleka tukiwalengesha pia kwamba wawe wa labda madaktari wa michezo baadaye. Lakini sasa kuna swala la food and nutrition ambalo litaanza kufundishwa kuanzia high school. Ina maana kwamba wataenda wakiwa na michezo, wakiwa na kipaji cha michezo, lakini pia wataenda wakiwa wasomi ambao wanaweza kufanya mambo mengine zaidi ya mpira. Kwa hiyo nishukuru taasisi ya Fountain Gate kulikubali hili na kulichukua kwenye shule zake, lakini pia nishukuru serikali. Lakini kwangu mimi ni fursa kubwa kwa wanafunzi ambao watakuwa wasomi wamebobea kwenye michezo na wameunganishwa kwenye masomo mengine na wanaweza kuwa watu fulani baadaye. Asanteni sana.
Nichukue fursa hii pia kushukuru kwa kupewa nafasi hii niweze kunena machache na nikiwakilisha pia idara yetu ya michezo ya hapa Fountain Gate. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa hiki ambacho kimefanyika na tamko ambalo limetolewa na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kwangu mimi na tafsiri kama ushindi wa Fountain Gate pamoja na Japhet Mboto Makau, kwa sababu Aliishi kwenye hii ndoto kwa miaka 17. Yaani amekuwa akikifanya hiki ambacho kinakwenda kufanyika, kwa maana kimerasimishwa na serikali kwa miaka takriban 17. Amekuwa akitoa elimu lakini pia na masuala ya michezo kwenye shule zake zote. Kwa upande wa sports kwetu sisi pia inakuwa ni kama sehemu nyingine ya ushindi, kwa sababu inaturahisishia na kutupa nguvu zaidi ya kufanya kile ambacho tulikuwa tunakifanya sasa kwa mantiki ya kiserikali zaidi, kwa maana kukiwa kuna jicho la kiserikali. Kwa hiyo kwa wazazi pia ni fursa pia sasa wanaweza wakaona umuhimu wa kuwaruhusu watoto na vijana wao kujihusisha pia na michezo, tofauti na ambavyo ilikuwa zamani. Wazazi ilikuwa ngumu kidogo kuwaruhusu watoto wao wasome huku wakiwa wanacheza mpira ama kujihusisha na masuala mengine ya sanaa. Mfano mimi ningekuwa ninasoma kwenye kipindi kama hiki, nadhani ningekuja kuwa moja kati ya watu mashuhuri sana. Kwa hiyo ni watake wazazi kuitumia hii fursa, kwa sababu Fountain imekuwa ndio shule ya kwanza kuutangazia umma ya kwamba itafanya hii michepuo ambayo serikali imesema kuanzia Julai wanafunzi watakuwa wanaipata. Na kwa upande wa shule yetu ya pale Mwanza ni eneo ambalo linaruhusu kufanyika kwa hivi vitu vyote, kwa sababu nimefika pale na kwa bahati nzuri pia kuna programs zinaendelea za vijana wa YETS, wanasoma pale vijana, wanacheza mpira na wanapata kile ambacho wanatamani kukipata kupitia michezo. Kwa hiyo ni fursa kwa watu wa kanda ya Ziwa, ni fursa kwa watu wa Tanzania. Hii ni nafasi sasa kuikimbilia hii na kuwapa nafasi watoto wao pia na vijana wao kuweza kunufaika kupitia hiki ambacho Fountain tumekuwa tukikifanya.
Asante, naitwa Husna Leader kutoka Tanzania East Africa Radio. Naomba kufahamu, kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya wanamichezo kuto kuelewa mikataba yao. Baadhi ukiangalia sababu, tukiangalia hata elimu pia inakuwa uwepo wa elimu wao, ufahamu wa ile kitu unakuwa ni mdogo. Sasa kwa hizi taasisi unaona inakwenda kumaliza vipi tatizo la baadhi ya wachezaji au wanasanaa kuto kufahamu mikataba yao na mwisho kuishia mahakamani?
Moja kwamba kwa nini ni Mwanza na sio Dodoma, kwa sababu tunaamini kwamba Fountain Gate ipo sana Dodoma, japokuwa ipo Dar es Salaam na Mwanza, lakini kwa nini mmechagua Mwanza na sio Dodoma? Lakini
Naitwa Ndaisenga kutoka MSN. Tumeona kwenye mitandao yenu ya kijamii mmetangazia uwanja wa uliokuwa Gwambina kuwa uwanja wa Fountain Gate. Moja kati ya picha ambazo ni nzuri sana na wapenzi wa mpira wa miguu wanatamani kujua, hasa watu wa Dodoma ambao tumekuwa family na Fountain Gate Princess. Je, ndio njia za kutunyang'anya Fountain Gate Princess yetu au ni program za huko na huko kwetu zitakuja vitu vingine vizuri kama hivi? Kwa sababu tunajua Fountain Gate kuna uwanja mzuri lakini bado haujafikia quality ya kile kiwanja. Je, mna mpango pia Dodoma kufanya kitu ambacho kinafanana uwanja ule?
Moja, nianze na swali la kwanza la mwandishi wa East Africa TV kwamba kumekuwa na changamoto ya kimikataba kwa wachezaji. Nafikiri hili liko wazi, na hata kwenye wakati anauliza swali na yeye akasema kwamba elimu imekuwa ikichangia kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana tunasema kwamba moja, lazima tutambue kwamba sisi Fountain Gate tunaongozwa na motto inayosema the fountain of knowledge, wisdom and talents. Maana yake ni kwamba sisi ni chemchemi ya maarifa, hekima na vipaji. Sasa unaweza ukawa una kipaji alafu una maarifa lakini ukawa unakosa hekima, si ndio? Kwenye tafsiri ya mkataba mara nyingi sana hekima inatumika zaidi. Pamoja na kwamba unakuwa na maarifa makubwa sana, lakini hekima kinakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi tumefika mahali, kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunafanya ni pamoja na kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata hekima. Unaweza ukawaza hivi, mtu anapewaje hekima, si ndio? Anafundishwaje hekima? Hekima inafundishwa. Leo niwahakikishie kwamba hekima inafundishwa. Na inafundishwa kwa vipi? Ni kwa kuhakikisha tu kwamba huyu mtu anatambua maadili ya Mtanzania, si ndio? Na kuyasimamia yale maadili ya Mtanzania, ule utamaduni wa Mtanzania. Sisi ni watu wa maridhiano, si ndio? Kwa hiyo mkataba ni sehemu ya maridhiano, lakini kubwa zaidi ni kwamba utakapokuwa umekaa darasani umefundishwa vizuri, si ndio? Lakini una kipaji, ukienda mbele utakuwa na uwezo wa kutafsiri mkataba wako unasemaje. Hata kama mkataba utakuwa una vipengele ambavyo vinakubana visivyofaa, Then utagundua mapema kabla ya kufikia kule, lakini mwisho wa siku hekima nayo itakuwa inakuongoza. Swala la pili lilikuwa kwamba kwa nini Mwanza na sio Dodoma? Kama ulimsikiliza Isa vizuri wakati anaelezea, si ndio? Mwanza moja ni shule kubwa na ina eneo kubwa sana. Pale Mwanza tuna uwezo wa kufika mahali tukawa na viwanja vingine viwili vya football, lakini tukawa na viwanja vya michezo mingine yote. Tuna eneo ambalo tayari tushalitenga na tumeshaanza kufanya huo mkakati ili kuweza kuweka mambo yakae vizuri sana. Lakini tuna maeneo makubwa ya kutosha kwa maana ya kwamba tuna mabweni yenye uwezo wa kuchukua wavulana. Kuna bweni la wavulana lenye uwezo wa kuchukua wavulana 500, kuna bweni lenye uwezo wa kuchukua wasichana 500. Kwa maana hiyo ni kwamba tuna uwezo wa kuaccommodate vijana 1000 wakawa wanaishi comfortably pale. Lakini na madarasa yapo ya kutosha. Tunapozungumzia hizi tahasusi mpya ambazo zimetangazwa, ni lazima kuwe na facilities. Ni lazima kuwe na facilities ili kuweza kufanya kutekeleza kile ambacho kimenuiwa kufikiwa. Kwa hiyo in a nutshell au kwa kifupi niseme kwamba Mwanza kwa sababu we have enough facilities, na kwa Dodoma haimaanishi kwamba hatuna facilities za kutosha. Tunazo facilities za kutosha, lakini tayari tulikuwa tushaanza mambo mengine. Kwa tunajipanga kwamba na kwenyewe ndani ya muda mfupi then tutaitana hivi tuweze kuambia kwamba tumefikia hatua gani. Lakini uhalisia unabaki kwamba kwa Dodoma tulishaanza. Kwa Dodoma tulishaanza na nyie ni mashahidi katika hilo. Tumekuwa tukifanya, tunafanya kwa ukubwa wake sana. Lakini sio tu hivyo, ni kwa sababu nao wataalam kwenye eneo hilo tunao. Lakini uwanja wa Fountain Gate Stadium sasa hivi sio Gwambina bwana. Sio Gwambina, ni Fountain Gate Stadium. Maana yake ni kwamba ule ni uwanja wetu na ni mojawapo wa facilities ambazo tunazungumzia zilizoko pale. Kwamba tuna uwezo wa kufika mahali kusema kama ni football wakawa wana train huku, wana mahali pa kwenda ku practice. Lakini wakati mwingine uwanja upo, mipango ya uwanja ule sasa hivi mnafahamu timu yetu ya ligi kuu kwa maana ya Singida Fountain Gate iko Mwanza, ili liko wazi, si ndio jamani? Pamoja na kwamba tutumie uwanja ule, lakini timu yetu iko pale. Sasa Fountain Gate Princess ni ya Dodoma, imekuwepo Dodoma na itaendelea kuwa Dodoma unless otherwise huko mbeleni labda tokee mabadiliko, kwa sababu sio kwamba ni amri kumi za Mungu kwamba hatuwezi tukafanya amendment wakati wote, lakini mpaka sasa Fountain Gate Princess ipo Dodoma na itaendelea kuwa Dodoma, ni timu ya wana Dodoma. Lakini labda hilo Isa anaweza akalielezea vizuri kwa sababu yeye ndiye mratibu kwenye eneo hilo. Lingine lilikuwa linahusiana kwenye taasisi hizi tunazozungumzia. Je, tuna wataalam kwa maana ya watu wenye weledi wa kufanya hivyo? Kama ulitusikiliza vizuri hapo awali, tumesema kwamba sio jambo jipya kwetu, tumekuwa tukifanya hili na tutaendelea kufanya, si ndio? Na sio kwamba ni shule hii ni shule pekee ambayo tunafanya haya mambo. Ziko shule nyingi ambazo zinafanya hivi. Lakini kwa nini Fountain Gate wameweza kujitokeza mbele ya umma na wakaonekana wanafanya jambo la tofauti? Ni kwa sababu tuna watu sahihi wa kufanya hilo na tutaendelea kuwa na watu sahihi. Na hiyo ndio siri yetu hapo kwenye watu sahihi, kwamba nini tunachokifanya mpaka tunafanikiwa ni kuwa na watu sahihi, na tutaendelea kuwa nao. Sababu tunajua ni namna gani ya kuwafanya watu wetu wawe sahihi. Hakuna mtu ambaye sio sahihi kwenye eneo fulani, lakini mnapokuwa kama taasisi unampokea mtu umfanye awe sehemu ya taasisi, then hilo ndo pale ndo tunakopata ule weledi ambao tunauhitaji. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba watu wenye weledi tunao wa kutosha na tutaendelea kuwa nao. Kwa hiyo kwetu sisi Mwanza ni eneo sahihi, na nitumie fursa hii kuwakaribisha hata nyie wanahabari mwalete vijana wenu pale Mwanza.
Tunavyozungumza mnajua kwamba kuna wanafunzi wa Fountain ambao wako nje ya nchi kwenye nchi mbalimbali, na hizo nchi tunaendelea na hizo taasisi ambazo tuna uhusiano zipo na zinaendelea. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa taasisi hizi ambazo zimeanzishwa ni kama inatuongezea tu nguvu kwamba serikali ni kama inatusupport kwa namna fulani, kwa sababu tayari tunazo structure hizo, tuna mahusiano na vyuo na shule mbalimbali duniani ambazo wanafunzi wetu wakitoka hapa wanaenda. Form 6 wetu sasa hivi wanapomaliza tayari vyuo vyao viko tayari kwamba wanakwenda. Form 4 wetu wakimaliza kwa nchi ambazo wanapokea form 4s, tunawapeleka.
Kwa hiyo sasa tumepata taasisi ambazo zina michezo, ina maana kwamba inatuongezea nguvu, na hata hivyo vyuo ambavyo wanakwenda nje na shule watawapokea vizuri zaidi kwa sababu wameingia kwenye mrengo rasmi wa kishule.
Kuna wachezaji 6 nadhani, Mr. Dennis, tunatarajia wanaweza wakasafiri kwenda Sweden, Denmark kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo nadhani mchakato ukikaa sawa, Mr. Dennis anaweza kaizungumzia vizuri. Nadhani sasa hizo ndo progress za kile ambacho tulikubaliana mwezi uliopita. Nadhani kwenye upande wa Princess kwenda Mwanza kubaki hapa, Principal ameshaizungumzia vizuri kwamba unajua Dodoma ndio moyo wa taifa, lakini pia Dodoma ndio moyo wa Fountain. Kwa hiyo nadhani itakuwa vizuri zaidi kama timu ikiendelea kuwepo hapa. Lakini pia nikijazia nyama kwenye swala la Da Oliver pale kuhusiana na issue ya mikataba, nadhani kwenye hizi taasisi kuna vitu ambavyo vimeongezwa hapa, hususan kwenye issue za lugha. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinawachanganya wachezaji wengi ni kuhusiana na lugha. Sasa hapa kuna Kifaransa, kuna Kiingereza hapa, kuna Kiswahili chenyewe, kuna Kiarabu. Wachezaji ambao watazalishwa kupitia hizi taasisi na taasisi yetu sisi ya Fountain, tunaamini watakuwa wameiva kwenye hizo engo zote. Watakuwa wanaelewa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiarabu, lakini pia uelewa wa lugha yenyewe ya kimikataba, kwa sababu pia hata mikataba ina lugha zake. Kwa moja ya vitu ambavyo vitatiliwa nguvu zaidi kwenye hizi taasisi ambazo sisi tunakwenda kuzianzisha pale Mwanza ni kuhusiana pia na wachezaji ambao tutawatoa na wanamuziki na watu wote wa sanaa wawe na uelewa mzuri wa nini hasa ambacho wanatakiwa kukisoma na kukizingatia katika mikataba ambayo watakuwa wanaingia, ikiwa kwenye lugha zote ambazo wao watakuwa wanazifahamu. Pale pale Mwanza, Fountain Mwanza, kuna hall hivi kubwa hivi. Yani kama yani lile hall, yani tunaweza tukaamua likawa li arena fulani tukaligawa. Yani pale ndani ukapatikana uwanja wa basketball, pale ndani unaweza ukapatikana uwanja wa yoga, pale ndani kunaweza kukaa kuna kaukumbi fulani. Yani wale wasanii tukishawanoa wale wakishaiva, kunakuwa kuna performance zao pale zinafanyika weekend. Kwa hiyo principal alivyosema kwamba facility pale ni kubwa, maana yake tunamaanisha kuna kila aina ya eneo ambalo linaweza likatengenezwa kwa ajili ya kufacilitate hizo program zote ambazo zitakwenda kufanyika pale. Kwa hiyo wazazi wasio waoga, mwezi wa 7 sio mbali, na waziri alisisitiza sana, huu ndio wakati ambao wanafunzi na wazazi wanatakiwa wachague kwamba mimi mwezi wa 7 nakwenda kufanya French pamoja na sports medicine, au mimi bana mwezi wa 7 nakwenda kufanya lugha ya Kiswahili pamoja na football. Huu ndio wakati, na sisi tuko tayari, tumeshafungua milango principal. Waanze sasa hivi kuomba na kujaza ili basi tuweze kujua namna gani tunaweza kujigawa. Lakini pia kwenye issue ya wataalamu pale principal, serikali ilisema kuna wataalamu 11,000 ambao wako tayari na watapewa ajira. Na kwenye issue ya sisi ya kuwapata wataalamu, nafikiri principal ndio eneo lake hilo. Tuna wataalamu wengi sana, na juzi alikuja mtu wa riadha pale principal, ameanza kuikimbilia fursa. Kwa hiyo nadhani itakuwa sio changamoto sana.
Kwamba sasa ni rasmi tulichokuwa tunakihitaji, tulichokuwa tunakifanya sasa kiko kinatambuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama alivyotangaza Mheshimiwa Mchengerwa juzi. Lakini zaidi sana ni kwamba sisi Fountain Gate tumekuwa tukifanya katika haya mambo katika ukubwa wake, lakini tunakwenda kufanya kwa ukubwa zaidi. Kwa nini tunasema tunaenda kufanya kwa ukubwa zaidi? Ukijaribu kuangalia, walio wengi wanaamini kwamba Fountain Gate wanafanya football, wanafanya netball, wanafanya basketball, si ndio? Michezo tu. Lakini sasa hii ni fursa sasa tuanze kuonyesha yale mengi ambayo tulikuwa tunataka kuyafanya. Kwa mfano amezungumzia Isa hapa, kuna masuala ya sports medicine, lakini tuna watu, kwa mfano unapozungumzia timu ya mpira wa football kwa mfano, inahitaji kuwa na mtu wa nutrition. Sasa huyu mtu atoke Fountain Gate. Baada ya muda fulani sisi Fountain Gate tu tumezalisha hao wataalamu.